Mashaina na twende katika ukurasa huu wa 20 katika hikmati saumi wa maratibihi, tulikofika wale wafuatiliaji wa min hikmati, na miongoni mwa hikma za funga, anna Allaha, Mwenyezi Mungu hakika alama ma, alifundisha yale ambayo yanalu lfaqira, anayapata mtu alofakiri, min aljui, katika njaa. Sawa, alifundisha kwamba namna gani fakiri anapata njaa. Sasa amefundisha namna gani fakiri anapata njaa, ni kwa sababu ya kukaa na njaa. Nini kikatokea? Sawa, fa adkhala ala alghani, Mwenyezi Mungu akaingiza kwa tajiri na yeye nini? Funga. Lengo li sababu liyadhuqa, ili apate kuonja taama aljui, sawa, ladha ya njaa. Njaa ina ladha yake, basi na tajiri pia na yeye pia aonje ladha ya njaa. Hata la yansani, mpaka asinisahau mimi. Mwenyezi Mungu anasema hata la yansani, mpaka asinisahau alfaqir, asimsahau fakiri. Fayusari'u lidafi'ihi anhu bilihsani ilayhi, afanye haraka kumsaidia wakati ana shida kwa kumtendea wema aliyetajiri, kwa sababu anajua maskini na fakiri kwa njaa anayoipitia kumsaidia ni jambo la haraka sana. Ehe, fayanalu bidhalika, apate kwa kufanya hivyo tajiri, ma inda Allahi, kile ambacho au yale Mwenyezi Mungu ambayo anayo, min husni aljazai, kutokana na malipo yaliyokuwa mazuri. Wafihi, na ndani ya kufunga ni muwafaqatul fuqarai, ni maungano ya mafakiri au ni muwafaka wa mafakiri bitahamuli, kwa kuvumilia, ma yatahamaluna, kwa yale wanayoyavumilia mengi wakiwa na njaa. Unaona ndani sawa ya funga. Waqila, panasemekana min hikmati, miongoni mwa hikma zake funga, anna almalaikata, malaika nati fi bani Adam, waliweka dosari, waliweka kasoro kwa wanadamu, au waliwazungumza vibaya wanadamu. Malaika wakasema atajalu fiha, ya Rabbi, unajalia ndani ya ulimwengu man, aje mtu ambaye yufsidu fiha, afanye ufisadi tu, wayafsiku dima, kisha mwagane damu tu, na sisi wanahnu nusabihu bihamdika wa nuqaddisu laka, achana na hao usiwaumbe, sisi tuko hapa tunakusabihi na tunakuhimidisha, lakini pia tunakukadisisha na kutukuza, yani kwa maana yake. Wile tanati ya fi bani Adam, katika malaika, sawa, ndiyo Mwenyezi Mungu akaitengeneza hikma ya funga ili kuonyesha Mwenyezi Mungu malaika hawa viumbe watatekeleza ibada hiyo. Fanadharat almalaika, malaika wakawa wanatazama ila taatiha, namna ya kuitekeleza. Sasa wataweza hawa eh? Faqala Allah, Mwenyezi Mungu akawaambiaje Taala, inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi ninafahamu kile ambacho nyinyi malaika hamkifahamu. Inni a'lamu ma la ta'lamuna. Anawaambiaje? Antum ya mashara almalaika, nyinyi malaika, tasumuna, mnafunga sawa, anil mufturati lighinakum anha, mkaepukana na kula ni kwa sababu ya mimi kuwatosheza na kutokula. Unajua malaika hawali eh? Kwa lighinakum anha, malaika hawali na bwana, malaika hawali. Kwa hiyo mnafunga ni kwa sababu mnajizuia na kula, lighinakum anha ni kwa sababu ya kuwatosheza nyinyi kwamba mtaishi bila kula. Sikiliza, wabanu Adam wakoja wanadamu, yasumuna anha, wanafunga liajili, kwa ajili yangu mimi Mola, maa ihtiyajihim ilaiha, pamoja na kuhitajia wao kula. Fahum afdalu minkum, basi wanadamu ni bora kuliko ni nyinyi. Nyinyi malaika la yakuluna wala yashrabuna, hawali wala hawanywi. Tafsiri yake ni kwamba wamefunga, sababu kufunga ni kutokula na kutokunywa. Wamefunga. Sasa hawa wametoshezwa wao wasile, kwa maana hawali, hawajisikii kula.
Hawapati njaa, hawapati kiu. Unaona eh? Sasa kama huna njaa, huna kiu, unakula nini? Ili ule lazima uwe una njaa, uwe una kiu. Ndivyo alivyoumba malaika. Lakini wanadamu wanafunga kwa ajili yangu mimi, pamoja na kuhitajia kwao hicho ilaiha, hicho chakula au ilaiha hayo maji au huko sawa, kuhitajia kula. Fahum afdalu minkum, hawa ndio wanakuwa bora. Fa amara almu'minina bisiyami, Mwenyezi Mungu akawaamrisha waumini wafunge sawa, liyadhhar, ili ipatikane kudhihirika, fadlahum ala almalaika, ubora wao juu ya malaika. Wa minha, na miongoni mwa hikma ya funga, anna bani adam yadhnibuna, wanadamu wanafanya madhambi, wala yaqduruna ala ta'dibi lahi ta'ala, wala hawajiwezi juu ya kujiepusha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, binari, kwa moto. Madhambi wanayafanya, wanaweza kujiepusha? Hakuna. Ndio faamarahum bisiyami, akawaamrisha funga, liyadhuku nara aljui, ili wapate kuonja moto wa njaa duniani hapa. Fatahriqu dhunuba, yale makosa yatazimwa au yataunguzwa, liyanjua min nari aljahimi, ili wapate kuokoka na moto wa jahannam. Hizi ni miongoni mwa hikma. Wa minha, na miongoni mwa hikma funga ni kasru nafsi, kuivunja vunja nafsi, wa qahru shaitani, na kumtezesha nguvu shaitani asikufanyie mabaya. Fa inna, hakika wasilata shaitani bishawa, sawa, kiunganishi cha shaitani ama kinachofanya mpaka watu wanamwasi Mwenyezi Mungu ni matamanio. Wakati sasa umefunga, kuna matamanio gani? Wa innama tuqawi ashahawatu bil aqli, na hakika si vinginevyo mtu anakuwa na nguvu ya kufanya mabaya ni kwa sababu ya kula. Tuqawi ashahawatu bil aqli, kunatia nguvu matamanio kwa sababu ya mtu kula, washurbi na kunywa. Fayustafadhu min sawmi, panatiwa faida au panapatikana faida kwenye kufunga. Sasa fahuwa aduwullah, funga anakuwa fahuwa aduwillahi wa qasri shahawati. Ndio fayustafadu min sawmi, amturudie kipengele hapa. Fayustafadu min sawmi qahri aduwillah, ni qahari, ingawaje kama hapasomeki hapaonekani vizuri. Kwa hiyo panapatikana faida katika funga kumtezesha nguvu adui ashindwe kukufika, adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndio Ibilisi, wa kasri shahawati, na kuyakata matamanio, wa tadhilil an-nafsi, na kuidogesha nafsi ama kuinyongesha nafsi iwe ni ndogo kabisa. Lianna shiba, kwa sababu shibe ndiyo nahar, ni mto. Shibe ni mto katika nafsi ambaye yaruduhu sheitani, sheitani anapita hapo. Waljuu waljua, na njaa ndio naharu firuhi, ni mto wa kuogelea roho, roho inaogelea kwenye mto wa njaa. Yaruduhu almalaika, ambako sasa malaika ndiko anakopitia hapo. Sheitani anapita kwenye sawa shibe, lakini malaikatu rahmani wao wanapita kwenye nini? Kwenye njaa. Inshallah tunaweka kituo katika ukurasa wa 21, tuje tuondoke na hikma. Miongoni mwa hikma zake ni zipi?